Hii dunia sasa hivi imeharibika kiasi kwamba mkaka, ukikuta girlfriend wako ana rafiki wa kiume, shukuru Mungu, shukuru Mungu, yani ana ukaribu hata na wakaka. Yeah, it's not that good but at least shukuru Mungu. Hawa wadada wanajiita ma BFF huku nje wanakulana mbwa hao. Alafu kibaya zaidi wanaona ni fashion, wanachukuana wanapeleka out, wanapelekana out mahotelini, wanalambana lambana lipsi, wanabusiana busiana kama wapumbavu, wanakumbatiana kumbatiana, wanashikana shikana makalio. Kibaya ni kwamba hawa wadada wanaona ni fashion na misifa kufanya upumbavu kama huo, wanakulana. Girlfriend wako na huyo rafiki yake mpumbavu ananyoanyoa anawekaweka mabridge, wanakulana. Hao takataka wawili wanajiita ma BFF, wanapelekana vacation, wanaenda wote Zanzibar, wanakulana. Kakangu, hao mbwa wanakulana. Kibaya ni kwamba sijui ni laana gani tunapitia as a country, as a nation, wanaona ni sifa, wanajiposti ma TikTok mawapi, wanajiposti wadada, ye na BFF wake wameingia kwenye mahusiano, wanarambana rambana midomo, wanarambana rambana ndimi, wanaona ni misifa kibao hapa TikTok wapo. Unashangaa unakuta mdada wameposti mapicha, ukiscroll ukiscroll wanabusiana, mnalambana ndimi, wasichana wadogo. Shame on you. Alafu kitu kinacho mnaona ni sifa kiba, mnaona ni sifa, mnaona ni ufahari. Fuck you all.